Nirudie kusema tena kwamba wewe mkurugenzi wa usalama wa taifa uliye sababu ya mchungaji Mbarikiwa kuhuzunika leo, fahamu kwamba hicho kisasi au hayo matukio kwako wewe mwenyewe, hayo umepanda na utayavuna kwa wakati wako, kwa sababu mtu yoyote anayemcha Mungu usimchezee. Mtu anayemwabudu Mungu ogopa sana kumchezea na ogopa sana kutenda mabaya juu yake, kumfanyia ubaya wa aina yoyote. Kwa mujibu wa Biblia tunayoisoma hii, wote waliojaribu kuwagusa watumishi wa Mungu kibao kiligeuka. Tunamsoma Mordekai na Hamani. Hamani akamchongea mti mrefu sana Mordekai, akizani Mordekai ndo atatundikwa juu ya mti, lakini kile kibao kikamgeukia yeye. Sasa kama wewe umeamua kulinda cheo kwa sababu ya kutamani umwajibishe mtu fulani ili aweze kunyamaza, mi niseme ukweli, mtu huwezi ukamnyamazisha kwa kuua afu na jinadi. Ngoja nisome kisa hapa. Ngoja nisome kisa hapa, kwa sababu wanadamu mna moyo wa Farao, ni wagumu kuelewa. Unasema hata nifanya nini? Ni kweli la kukufanya hana, ila Mungu analo la kukufanya. Tusome Danieli 6 na mstari wa 21. Ndipo Danieli akamwambia, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye aliyafumba makanwa ya simba, nao hawakunizuru. Kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Hiki ni kisa cha Danieli alivyokatazwa kuabudu, walivyoweka sheria kwamba usiabudu, hautakiwi kuabudu. Aliposubutu kuabudu kama ilivyo desturi yake, wenye hila kama nyie sasa, kwamba tutamtuliza Mbarikiwa kwa kumuua mtoto wake, wakaamua kumtupa kwenye tundu la simba. Sikiliza kilichowapata baada hapo. Ndo maana Mungu kabisa kabisa haziakiwi na Mungu huwa hataniwi. Mmefanikiwa kumwondoa huyu, mnafikiri mtafanikiwa kuondoa na kingine. Sikiliza ghadhabu ya Mungu itakapoendelea kuja. 23. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli kutoka lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala zala lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake. Wala zala lolote halikuonekana katika mwili wake, kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake. Mfalme akamwamuru, nao wakamletea wale watu waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao. Yaani nimesema ubaya wowote utakaomfanyia mtu wa Mungu, ujue hautaishia kwako. Kuanzia wewe kwenye kizazi chako, hata ufe wewe, umeacha laana nyuma. Waliomchongea Danieli kwamba huyu au mmekataza kuabudu, yeye ameabudu mfalme, kwa hiyo mkawa sababu ya kumtupa kwenye tundu la simba. Huyo huyo Mungu wa Danieli aliweza kuyafumba makano ya simba yasiweze kumla. Lakini sasa hii picha ni kama anaicheza Mbarikiwa sasa. Anaicheza, anatupwa huku, anatupwa huku mahakamani, polisi, kwa nini unazungumza sana? Basi tukuminye, tuwe mtoto, tukuminye wewe unyamaze. Mtu wa Mungu hanyamazishwi kwa kuwa. Kasome Waebrania 11:36. Walizunguka zunguka katika nchi, walivaa ngozi za kondoo, wengine walichinjwa na misumeno, wengine waliuawa.
Walisimamia kweli. Kwa hiyo mtu wa Mungu huwa hauwezi ukamuua kwa staili yoyote au kumnyamazisha kwa staili yoyote. Danieli hawakuweza kumsimamisha au kumnyamazisha kwa staili ya kwamba wale simba watamla. Mungu mwenyewe aliamua kushughulika nao. Walitupwa wao, yani yule aliye chanzo ndiye aliyetupwa kwenye tundu la simba. Yeye, watoto wake na mke wake. Mke wako ashiriki, alimadamu uko naye na yeye yupo. Mungu atapiga. Mungu hawezi kuacha salama. Mungu atakwenda kupiga yoyote unayeshiriki kipande cha uovu kumuumiza mtu wa haki, mcha Mungu, ujue hutakuwa salama. Mungu hawezi kunyamaza kama unavyodhani. Acha unaweza kazi yake kwamba tuonyeshe huyo Mungu wako. Mungu anakuambia yeye hawai wala hachelewi. Kwa hiyo usitamani muujiza wa Mungu ukifikiri labda dakika hii basi utakukuta. Ila kwa maandiko haya naamini Mungu atakwenda kufanya jambo. Mungu atakwenda kukuwajibisha. Ni heri uache mapema na ukiri. Na ukiri uombe toba, kwa sababu Mungu ni mwenye rehema. Mungu ni mwenye rehema. Mungu ni mwenye rehema. Sasa kesi iko mahakamani, hana kibali cha kuabudu. Hatujui mengine haya yatampataje, kwa staili gani, mtamshtaki kwa sura gani. Kaitwa polisi tayari, kahojiwa maswali na simu yake imewekwa chini ya ulinzi. Yaani mtu analalamika kwamba mimi naumia, huyo tayari amekuwa mtuhumiwa. Analalamika, jamani, mimi nimeonewa hapa. Wenye nchi ni kuminya chini tu kwamba wewe, nyie ndio mna mamlaka, mna uwezo kufanya lolote. Sawa, twende mbele. Lakini hawa kina Danieli hawa waliokuwa chanzo cha Danieli kutupwa kwenye tundu la sumu simba, wao walitupwa wenye, alitupwa yeye na watoto wake na mke wake, yaani walitupwa na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Walivunjwa vipande vipande kabla hawajafika hata chini, walishambuliwa juu kwa juu. Kwa hiyo ngoja tuache Mungu ashughulike nani. Mungu atakwenda kutenda, na hatunyamazi, hatumwachii Mungu haya. Tunazidi kuomba, tunazidi kufunga. Kwa hiyo kama tunaomba, tunamuomba Mungu aliye hai, aliyetuumba sisi na aliyekuumba wewe unayetenda mabaya. Jua atajibu, na siku akijibu, kilio cha kusaga meno kuanzia wewe yoyote aliyeshiriki hayo maovu, aliyeshiriki kumuumiza mtu wa haki, atapigwa na kuburuzwa vizuri. Mungu hawezi kunyamaza kabisa, na uhakika Mungu hajawahi nyamaza. Anatenda, yupo yeye jana, leo na hata milele. Kama yeye yupo, basi fahamu kwamba atafanya jambo hapo na atashughulika na wewe ulianzisha vita kwa wakati huu. Elewa sana hilo. Mungu wa mbinguni akupe neema kuepuka hii na kuogopa sana na kuomba toba mapema.